Ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, tunaendelea na mada yetu katika kujua mateso kujua mateso wapatayo marehemu toharani, YAJUWE mateso wayapatayo ndugu zetu marehemu toharani, sehemu ya sita. Katika sehemu ya sita tunaona teso la kusahauliwa. Marehemu toharani wanasahauliwa sana. Kwa hiyo ni teso moja wapo kwamba wamesahauliwa, na kwa bahati mbaya pengine mtu ana muda mrefu, labda karne moja au labda na miaka 20, 50, 70, na tumeona kwamba toharani sekunde moja inakuwa kama mwaka mmoja. Sasa kama tumewasahau kwa mwaka mmoja, sio inakuwaje? Kwa hiyo unaona teso kubwa lililopo, teso moja wapo ambalo wanalipata ni kusahauliwa na rafiki na ndugu zao. Sisi tunawasahau, pengine siku anapokufa ndio utamwombea, utafanya misa, utafanya nini. Lakini kama nilivyosema, marehemu toharani unamwombea mpaka mwisho wa maisha yako. Unamwombea mpaka mwisho wa maisha yako, sababu Mungu amesema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo usimwombee tu ile siku ya mazishi amekwisha, ameshamzika basi. Lakini unatakiwa kumwombea kila siku, na hasa wale ambao hawana waombezi, hawana marafiki. Kwa hiyo unaona kwamba marehemu toharani waliotengwa na rafiki zao, yani rafiki zao hawajali, hawaombei. Fikiria kwamba wako marehemu toharani waliotengwa kabisa, waliotengwa kabisa, hawana mtu wa kuwaombea, wanateseka bila faraja yoyote. Ni kweli kanisa huwaombea watoto wake, na roho wale tunaowaongelea pia hufaidika kutokana na sala zinazotolewa na kanisa kwa Mungu kila siku. Lakini yapo makundi ambao hawapokei aina nyingine ya msaada kutoka duniani, maana rafiki zao walioahidi kuwa hawatawasahau na kuwapa kuwapenda milele wakawatelekeza. Kumbe mapendo hayo yalikuwa ni ya kibinadamu tu, mara nyingi ni ya ubinafsi yenye kutoweka mara moja baada ya sauti ya kengele ya mwisho. Hebu sikia jinsi wanavyolaumu wale waliowaahidi kuwapenda milele. Tuhurumieni enyi mlio rafiki zetu, tuliwapeni upendo wetu mwingi na kuwajali nyie wote tuliopendana sana. Wakati wa kufariki mlipokuwa mkituaga, mlituahidi kuwa hamtatusahau, na sasa mtukumbuki tena. Hakuna sala, hakuna matoleo, hakuna machozi wala masikitiko. Ni kwa sababu tuko mbali na macho yenu, mmetuondolea mbali na mioyo yenu. Mapendo ya binadamu yanatoweka na wakati kwa ubinafsi. Je, huwa unawakumbuka rafiki zako wa utotoni ambao umecheza nao utotoni, ambao wameondolewa kwako na kifo? Roho hao ambao maishani mwao mlipendana, lakini sasa hivi mmeshawasahau haraka mno. Tafadhalini kwa hofu tukumbuke zamu yetu itakapowadia, wapendwa wetu wanaweza kututelekeza, kwani imeandikwa kwamba atakayesahau wengine naye atasahauliwa. Waliotelekeza wazazi wao. Kuna watoto na jamaa wa karibu waliowasahau wazazi wao waliofariki muda mrefu, hivyo kuwakatalia na kuwanyima kila ukarimu na shukurani. Ndio wazazi hao waliwapa watoto na jamaa zao urithi wa jina, labda urithi wa jina, mali, malezi, elimu na hali njema ya maisha na kadhalika. Lakini warithi hao wakaamua kuwatelekeza, kuwanyima mapendo na msaada wa kuwatoa toharani. Marehemu hao wanapogeuza macho huku na kule huona usahaulifu tu. Majina yao hayatajwi tena kwenye misa wala kwenye sala wala kwenye rozari, kwani mapendo yalikwisha poa na kuzimia kabisa. Makaburi yao hakuna anayeyatembelea. Maanake tunaambiwa mpaka kwa mfano mwezi huu wa 11 tarehe 1 mpaka tarehe 8, jaribu hata mara moja kutembelea makaburi na kuombea.
Wala hakuna maombezi kwa ajili yao. Roho maskini ambao hawajui ni muda gani wataendelea kuwa kwenye giza hilo ambako hayupo mtu yoyote anayewafariji na kuwasaidia. Upweke huo wa kikatili unaongeza zaidi mateso yao. Wanayo haki ya kulalamika: familia yangu mmenisahau, baba na mama yangu, ndugu na rafiki zangu mmenitelekeza. Nimefanana na chombo kilichovunjika na kutupwa pembeni, ambacho huwa hakuna mtu anayekikumbuka tena. Kama Yesu alivyotelekezwa na kila mtu kule Gethsemane, wanaweza kusema nilimtafuta mtu wa kunituliza na sikumpata hata mmoja. Kwa hiyo tusali na tuwaombee daima katika misa za kila siku kwa ajili ya roho ambao wamesahaulika. Roho ambao wamesahaulika, tusali na tuwaweze kuwaombea. Je, lipo tendo la aina nyingine lenye ukarimu kama hilo, kuwasaidia ndugu zetu kwa kuwaombea wakati wazazi wako na familia yako watakaposahaulika? Nitawapa mfano mmoja. Katika parokia moja huko mashambani, kulikuwa na kosa ambalo liligusa kila moyo wa mtu. Kijana mmoja aliyekuwa na tamaa mbaya sana, ambayo ilifanya moyo wake uwe wenye ukatili mwingi. Alikuwa na ukatili hata wa kumuua mama yake mwenyewe. Mtoto huyo alishirikiana na wauaji wawili ambao walimtupa mama ndani ya kisima kikavu cha maji. Mama huyo maskini alihangaika akielekeza mikono yake kwa wauaji wake. Muuaji huyo mgeni kwa mikono yake ya ukatili alimsukuma tena na tena chini wakati mama huyo alipokuwa anakaribia kufika juu ukingoni. Lakini mtoto wake, licha ya ubaya huo aliokuwa nao, alipomwona mama yake akimwelekezea mikono, ni mikono ile iliyokuwa ikimbeba, alizidiwa na huruma kwa mama yake. Kwa ukatili wake ukashuka, alinyoosha mikono yake na kumvuta toka shimoni. Lakini muuaji mshiriki mwenzake alimsukuma huyo mama na kumuua. Yule mwenzake alimsukuma yule mama yake na kumuua. Toharani tunaweza tukasema ni kama ziwa lisiloonekana ambapo rafiki zetu na jamaa wananyoosha mikono yao ili waopolewe. Pengine tumeshiriki kuwasukuma tena katika shimo hilo la kutisha lenye mateso. Wakati huo tukiwa tukikimbizana na starehe zetu na raha, wakati huo wakiteseka na kutuomba msaada. Je, tunaweza kuwatoa huko? Enyi Roho Takatifu, tutakuwa familia yenu, rafiki zenu na waokozi wenu, nanyi siku moja mtakuja kutusaidia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika mfano huu kwamba kama mfano wa yule mtu ambaye ana mama yake anamshindikiza kwenye shimo amuue, lakini baadaye kijana anaona huruma, lakini yule kijana mkatili anamsukumikiza tena. Kwa hiyo mfano huo ni kama ni sisi kwamba sisi tunajiangalia wenyewe, pengine tunafanya starehe zetu au tunaangalia kazi zetu, lakini tunakosa hata saa moja au hata dakika mbili za kuwaombea wale marehemu, kwa sababu sala yote inakubalika kwa Mungu. Kwa hiyo wananyoosha mikono kutuambia mbona mmetusahau? Kwa hiyo mama kanisa anatukumbusha kwa namna ya pekee katika mwezi huu kwamba tuwaombee marehemu toharani, lakini sio wale tunaowajua, hata wale tusiowajua. Kuna marehemu wengi ambao wana uombezi. Kwa hiyo mimi na wewe tunakumbushwa leo kwamba tuwaombee bila kuchoka, ili tuweze kuwafikisha katika utukufu wa Baba, kwa sababu kama katika somo lililopita tumeona kwamba wao wenyewe hawawezi kujiombea, wanategemea msaada wa sala zetu. Tuombe tuweze kuwaombea. Tuombe. Ee Yesu uliyetelekezwa na kila mtu, ambavyo ni pamoja na mitume wako katika Gethsemane, uwe mwenye huruma kwa roho wote uko toharani, hasa wale wasiopokea msaada wowote wa sala kutoka kwa familia zao na rafiki. Uwe mwokozi na msaada wao. Ee Yesu, uwaite waje mbinguni watoto wako au waliotengwa na familia zao wapumzike kwa amani. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Vivo Christus.